Karibu chakula.
Asante. Ninaandalia chakula. Mimi nilikuwa nalala kidogo. Na nipumzike. Nilikuwa nimetoka jamani.
Nilijua unajua unafanya kazi sana, nikajua umechoka.
Lakini watoto wako sawa?
Watoto wako sawa. Hata ni huyu kijana wako ananisumbua siku hizi sana.
Hakuna shida gani sasa?
Kuingia usiku. Kimwambia kitu asikii, hata kazi za nyumbani hataki kunisaidia.
Mbona umwambii?
Si ninamuelezea, si hata wewe ni babake.
Oh, ndi babake. Lakini na wewe unapaswa kufanya kazi kama mama. Usiniwekee mimi peke yangu, ugojee mimi niongeleshe mtoto peke yangu. Kwa sababu nikiendelea kumuonyesha makosa yake peke yangu, atanifata kama adui yake. Ilibidi na wewe umuongeleshe kama mama, Aone makosa, mwambie mwanangu, hii ni makosa unafanya, hii ni makosa unafanya, lakini
Habari zenu.
Nzuri. Karibu kijana.
Mtoto wako amefika nyumbani. Wacha na mimi niende jikoni nikamletee chakula yake.
Ah, ni sawa. Hakuna shida.
Wacha nikakuandalia na yako nikuletee.
Njoo hapa. Ukae hapa afu tuongee. Sasa nimesikia habari.
Habari ipi?
Mama anasema na complain wewe umsaidii kazi, unachelewa, unaweza msaidia hata na kupika. Unaweza msaidia tena na kumletea maji, sawa? Hiyo hakuna kazi ya nyumbani hauruhusiwi kufanya. Ukiwa mtoto mzuri unafanya kazi yoyote mama akikuhitaji anakupata. Tena ana complain anasema unachelewa kukuja kufika nyumbani.
Nachelewa lakini saa mimi si mtoto mdogo, nitakuwa nakaa kwa nyumba mpaka.
Oh, kama wewe sio mtoto mdogo, mbona hujawahi kutuonyesha mtu mnataka kujenga boma yenu? Hujawahi kutuletea mtu seme huyu ni mtu mimi nilipanga naye tutafanya na yeye tuendelee maisha. Hiyo bado hujaleta. Sasa kama bado hujaleta huo, usiseme mimi sio mtoto mdogo. Bado hapa sisi tunakupata kama mtoto wetu. Hakuna kitu.
Huyo hajapatikana, akipatikana nitamleta, nitamuona.
Utamuona?
Yeah.
Lakini baada ya kuja unapaswa kufuatilia maagizo ya nyumbani, sawa?
Nakuelewa. Naelewa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hakuna habari?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna habari mpya, hakuna.
Unapaswa kutuonyesha kama wewe ni mtu mzima.
Naelewa.
Kwa sababu unaanza kusema, unasema mimi sio mtoto mdogo, unaona? Hiyo kuna kitu inaonekanisha mtu sio mtoto mdogo. Hiyo kitu sasa ya kuonekanisha mtu sio mtoto mdogo.
Kitu gani?
Eh?
Kitu gani inaonyesha kama mtu ni si mtoto?
Ukiwa mtu mzima unajenga boma yako.
Boma.
Ukawa na mke wako, ukawa na watoto.
Kwa hivyo mmenichoka.
Si kukuchoka. Unajua kijana wangu, na mimi nilikuwa kama wewe, nikawa kijana, nikakua, nikajenga boma yangu, nikaleta mke, tukazaa watoto, tukakuzaa, ukakua. Wewe umeshaniambia wewe umeshakuwa mtu mzima.
Alafu
nikumaanisha umejisikia kabisa. Sasa kuwa mtu mzima si kuona wewe umekuwa na ndevu, si kumaanisha wewe ni mrefu, si kumaanisha mtu mzima ni yeye ana mafikirio unakuanga nayo. Sasa unaona saa hii ukikuja umechelewa, ni bibi yangu ndiye anakufungulia. Ungekuwa mtu mzima, ungekuwa na ule mtu mwenye wewe atakusaidia, atakupikia hiyo chakula, atakufungulia wakati umekuja ukiwa umechelewa. Si kusema wewe utasema wewe ni mtu mzima ukiwa bado uko kwangu.
Kwako.
Hey, unapaswa kutafuta mtu mwenye mnayejenga maisha na wewe na yeye.
Sasa huyo kama hajapatikana.
Wewe kama hajapatikana sasa hapo ndio maana wewe usiseme bado mimi ni mtu mzima. Unapaswa kupata maagizo ya mama ukamsaidia. Ha?
Sinamsaidia.
Ukasema mimi ni mtoto kwa nyumba ya baba.
Yeah.
Sasa kwa sababu sisi si wanaume wawili, mimi nikibisha saa 6 usiku na wewe ukabisha saa 9, sasa hapo sasa mama atakuwa na si lazima alalamike.
Umefikishana wapi na kijana wako?
Kijana tumeongea, nikamwambia makosa yote aliyofanya, akasema atarekebisha.
Atarekebisha aje?
Alisubiri, alijaribu kuongeza tena.
Kijana kila siku anaingia kwa nyumba saa ngapi? Saa 6, saa 7.
Ah, sasa mimi nilikuwa namuongelesha akasema atarudia.
Unamwongelesha aje? Unamwongelesha aje na we ni baba?
Nilimuongelesha. Sasa unataka nifanye nini? Ule kijana amepita miaka ya kutandikwa.
Ati amepita miaka za kutandika na we ni baba. We hujui venye mimi naumia huyo kijana akikuja kwa hii nyumba usiku.
Sasa baba, ni ukweli unaumia mke wangu.
Eh?
Unaumia lakini sasa
Naumia lakini wewe hujui. Mtoto anaingia kwa nyumba saa 7 za usiku na wewe unasema umesomea mtoto na hakuna kitu umemfanyia. Wewe ni baba mgani?
Sasa unataka nifanye nini?
Eh? Kumaanisha huyu mtoto si wako?
Ni wangu. Sasa mtoto, sasa kuna baba, ako na baba mwingine kweli?
Hapana. Wewe si baba kwa sababu kama mtoto amekushinda.
Mimi najaribu, mimi najaribu.
Mtoto amekushinda, mtoto amekushinda, sema hivyo.
Acha nishinda. Sasa amefanya hiyo kuja usiku, hiyo sio kitu.
Ati si kitu?
Sio kitu kubwa sana.
Hebu sikia venye unasema si kitu.
Hiyo ni kitu tutarekebisha, mtoto akaenda mzuri, eh?
Mtoto anaingia saa 7 za usiku kwa nyumba. Saa 7 za usiku. Ndio huyo anatembea na wanawake huko wakiwa uchi.
Oya basi nimuongelesha tena, nitamuongelesha tena.
Utamwongelesha karibu.
Habari zenu. Habari baba.
Vizuri. Unasemaje kijana?
Niko poa.
Uko poa?
Pamoja na mgeni.
Eh, tunaona kuna mgeni.
Mama, nakumbuka ulikuwa unalalamika ati sijakuletea mpenzi wangu umuone. Saa yule nilikwambia nimemleta ndio huyu. Huyu ndiye girlfriend wangu.
Nimefurahi.
Yeah.
Karibu msichana wangu, waitwaje?
Naitwa Rose.
Waitwa Rose.
Yeah.
Karibu nyumbani.
Asante.
Yeah.
Ati Rose?
Yeah, naitwa Rose.
Ah. Rose? Rose nani?
Rose.
Eh?
Wambua. Rose Wambua.
Wambua?
Yeah.
Mbona unaitwa jina Rose Wambua?
What?
Eh?
Eh?
What?
Wewe ni msichana ama ni kijana?
What?
Msichana.
Eh? Kijana wangu. Sasa hii ndio mama alikuwa anasema.
What? Yani
Hizi tabia sitaki kwangu kabisa.
Sini mpenzi wangu.
wow.
Hizi tabia unaniletea hapa.
Umeniletea msichana.
Mama ana complain kila siku kila siku.
Ni nini ba?
Mama anasema mimi nitakuua kabisa. Eh? Huyu kijana sijui kama ni wangu kabisa ama ni mali umeokota.
Ati hebu sema tena.
Umeokota wapi huyu kijana kweli?
Nimeokota wapi?
Sasa mimi huyu kijana wangu anaweza kuwa tabia kama hizi kweli huyu kijana ako nazo?
Ati akuwe na tabia gani? Siku ngapi nimeshinda nikikueleza hapa kijana wako ana tabia mbaya?
Ndiyo ulikuwa unanieleza.
Siku ngapi? Anaingia usiku asikii.
Sasa
Hauko unasikia? Hauko unaweka kwa akili?
mimi nimeshindwa kabisa. Hizi tabia ako nazo hakuna, mimi sijawahi kuziona kwa familia kwetu.
Haujaiona kwa familia yenyu na ni kijana wako.
Eh.
Hebu twende basi hosi ukapime. Upime ujue kama si wako.
Haya, acha tupunguze hasira basi tuone vile tutafanya.
Siwezi punguza hasira.
Mimi nimeshamfukuza kwa boma yangu, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, asirudi tena.
Atarudi upime, maana kuna sema si wako.
Sasa rudi kufanya nini hapa? Najua mama mnakuanga na makosa kabisa.
Arudi apime.
Kesho utamrudisha hapa.
Atarudi apime.
Utaanza kulia lia sasa, kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu. Mama nawajua.
Atarudi upime juu unasema si wako.
Achana na hiyo, achana na hiyo. Karibu. Wewe ni nani? Karibu. Karibu pastor, karibu.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Mko salama?
Tuko salama.
Tuko salama.
Nami niko salama pia. Na nimeshukuru kuona pia mko salama.
Karibu, karibu.
Asante.
Okay.
Yes. Mimi ndio nimemtembelea. Huyu ni rafiki yangu. Huyu naye ni bibi yake.
Oh.
Tumekuja sababu tumepatana na kijana wenu na kuna mambo amenielezea, ila amefukuzwa nyumbani. Nikasema nikuje nijue kwani kuna shida gani.
Ndio.
Na mimi kama ninavyojua kijana wenu ni kijana mzuri. Tumemlea na njia ya Ukristo, njia mzuri. Kijana amelelewa kanisani. Kwa hivyo sio shida yake. Sasa wakati nimesikia kijana amefukuzwa nyumbani nimeshindwa kuna shida gani?
Kijana nimemfukuza, tena nimemfukuza, tena nimemfukuza, tena nimemfukuza. Simutaki kwa boma yangu.
Kwa makosa gani?
Simutaki kabisa.
Mtoto wako humtaki tena?
Si ndio?
Na ni mtoto wako?
Hajakwambia?
Hajaniambia kitu. Ameniambia tu mambo amefukuzwa nyumbani.
Wewe pastor, huyu amekwambia huyu ni nani kwake?
Nielezee mama. Huyu ni bibi yake.
Alafu sasa.
Alafu aje mama? Bado sijaelewa sababu gani?
Nimekuuliza swali pastor. Huyu amekwambia huyu ni nani kwake?
Huyu ni bibi yake.
Alafu
Alafu kijana sasa huyu kuwa na bibi huyu hapo sioni makosa bado.
huoni makosa?
Sioni makosa kwa sababu gani? Umefukuza mtoto kwa makosa gani?
Mimi nakuuliza, Amekuja kukwambia tumemfukuza kwa nini?
Ameniambia amefukuzwa sababu amekuja hapa na rafiki yake wakafukuzwa wote wawili. Nikashindwa kijana kuwa na rafiki, kwani kuna tatizo?
Alileta rafiki mgani?
Hapo hajanielezea.
Hakukuelezea?
Kijana, ningependa unielezee kwani umeleta mgeni wa aina gani wakafanya mpaka afike mahali utafukuzwa nyumbani kwenu?
Nimekuja kuwaonyesha girlfriend wangu na wakatufukuza sisi.
Girlfriend wako? Na si nikiangalia mimi naona umetosha kuwa na girlfriend.
Usiwaelezee basi.
Mimi naona kijana wenu wametosha kuwa na mpenzi.
Waelezee. Waelezee girlfriend alileta hapa.
Ama ni girlfriend namna gani? Si
Pastor, huyu alituletea kijana mwenzake ndio gani?
Kijana mwenzake.
Kijana mwenzake. Hivyo ni vizuri.
Mwamwekela ama muongee mambo yenye ipo.
Na si haki yake.
Kijana wangu.
Ha?
Ni mtu mzima ana haki.
Unasemaje?
Ana haki, ni mtu mzima.
Haki ya kuleta kijana awe girlfriend wake.
Ni mtu mzima anafaa kufanya yenye anataka.
Hebu na wewe nitokee kwa nyumba. Fanya haraka.
What?
Sikutaki hapa, enda kabisa. Wewe ni wewe support kijana wangu. Eh? Kwenda huko. Eh? Unaona sasa? Mimi sikutaki. Pita hapa. Pita hapa. Pita.